Patient sana. Mimi na go through mambo yangu, mambo nyingi. Mimi sina job, mimi sina business. I'm just the way niko. Mi kazi yangu ni kupiga makelele hapa. Saa zingine nalala even njaa, mnaniona hivi, but I'm really be patient. Mimi sipendi, siendi kucompromise. Mimi niko tu hapa, I'm waiting upon the Lord. Yule ambaye Mungu atamtumia asimame na mimi, then nitashukuru na nitaomba wana media mnielewe, nipeane namba yangu. Namba yangu ni 07 59 26 96 20. That is my number. Unaweza hata I have even a problem of a house rent. Sasa hii nadaiwa pesa nyingi sana.
Sasa ndugu yangu nikuulize, umesema kuhusu Omosh na Okanga wanatumiwa au sure you wanatumiwa ndugu yangu?
Yeah. Yeah.
Wanasema wanatumiwa. Okay, ya kuna video kuna Omosh wana hawa na Okanga wameonekana wakisema wanatumiwa. Raila Amolo Odinga amewatumia vibaya. So wewe kama mwenye kwa serikali unaona inaweza kuwa Omosh alipiga sababu gani mbaya ikaingia vibaya ndo akuja lalamika sema wanatumiwa?
Yeah. Wacha nikwambie ndugu yangu. Hawa kina Omosh walikuwa kwa mguu ya Joho. Joho alikuwa anapatia Omosh 200,000, anapatia Okanga 200,000. Hawa watu hawakuwa na kitu inaitwa vision na mission. Hapa Soweto kuna manyumba. Unaweza enda na ununue hata kaploti na utengeneze hata tunyumba twa house rental.
Za mabati.
Watu waanze watu hawa waliona pombe na wanawake. Unaona? Na wakaona raha. Sasa unaona ile kitu yenye iko, mimi hakuna mahali naweza laumu Raila, hakuna mahali naweza laumu Joho, ni wajilaumu.
Omosh na Okanga Jelomu.
Wajilaumu wenyewe kwa sababu wanasema opportunity inakuja mara moja na ikienda imeenda. That's why unakuja unapata ishaenda. Unaona? Au waanze kujilaumu, hata wasiende kuweka pay bill ati wanataka kusaidiwa. Na mimi nasema viongozi, pay bill yoyote ikiwekwa hapo msikubali, maana hao wame misuse blessings zao. Unaona? Wame misuse. Sisi hapa tuko na bwana, mimi mpaka nalala njaa nawaona bwana wanafanya mashopping. Eh? Naona mtu anachukua pesa anaharibu.
Omosh na Okanga. Ile wakati alikuwa anakaa na kina Joho karibu.
Wanaharibu pesa na walikuwa wanakaa na Joho karibu. Wanaitwa bwana, wanakuja bwana. Kwanza hey, bwana shopping zenye wamefanya. Na wewe ambaye ni uko hapo hawakusaidii. These people they can't help you. Ni mastingy. Ni mastingy kabisa. Mimi siwezi wa support. I can't support them. Sasa hivi wanabweka bweka, wanabweka bweka nini? Walitumia nafasi zao vibaya. Ukitumia nafasi yako vibaya, shauri yako. Naye Mungu anainua wale wako chini wenye wamenyenyekea, ambaye ni sisi na wengine. Na sasa sisi ndio tunataka kukula kwa meza ya mfalme, au watakula chini ya meza yetu. Watakuwa wanakula mabakio yetu.
Kwa hivyo Mr. Hart unamaanisha shida ya Omosh wana hawa na Okanga ilitokea wakati wenye Joho aliingia kwa serikali.
Wakati wenye Joho aliingia kwa serikali. Unajua, acha nikwambie, unaona wakati walikuwa na Joho, eh? Walikuwa na Joho. Joho alisoma hao watu akaona hawana vision. Aliwasoma. Maana mimi wacha nikwambie, unaona mimi nikiitwa na Joho sahi, aniambie nataka nini? Ndamwambia mheshimiwa, mimi nataka kukua landlord. Wewe mwenyewe jijazi, nataka kukua landlord. Sitaki kukua tenant. Nataka kukua landlord. In another word, hata ukininunulia tu yani kaploti kenye naweza jenga affordable house.
Affordable house.
Mwingine naye alikuwa anunuliwa affordable house akaanza kuja kuropoka ropoka hapo. Okanga. Ana demand kwa Sudi. Una demand badala uhambo. So mimi nasema hawa watu wenyewe, mimi nasema hawa watu wenyewe wajilie nafasi zenye wamekuwa nazo. Bwana, hawa watu walikuwa wanapata pesa bwana. Unapata dakika kidogo 200,000 imeingia, 100,000. Bwana, sisi tunaenda tunalala, tunafungiwa mpaka manyumba. Na sasa hiyo nyumba ni elfu ngapi? Tatu nafungiwa. Lakini huyu mtu bwana amepata pesa, amepata pesa bwana. Ni kupayuka tu, ni wanawake, sijui ni nini. Unaona? Wacha nikwambie, ukiharibu nafasi yako, jilie mwenyewe. Usililie Joho, usililie Raila, usililie sijui Anyang' Nyong'o, usililie nini, usililie mpaka Sonko. Hata wewe nakwambia Sonko. Bwana, hao watu wasikuje kukulilia.
Omosh na nani?
Omosh na Okanga wasikuje kukulilia. These people, endeni kujeni mfanye investigation. They don't have even hata kuku. Yeah, that's the way iko wako tu. Ndio wanasema obedient, wanasema ukikuwa na ile wisdom, ukikuwa na wisdom then you can go far. Lakini kwa sababu wamelack wisdom, hawataki advice, they want to advise themselves. Pombe itakuwa advice, wanawake watakuwa advice, na Kuku advice kwa mwanamke ni nini? Ni kukupeleka wapi? Kwa shimo. Pombe inakupeleka wapi? Kwa shimo. Hii mihadarati inakupeleka kwa shimo. So mimi ile kitu mimi nasema hivi, hao wenyewe wajilaumu, wasilaumu. Mimi nasema hao jamaa wawili wasilaumu Raila na wasilaumu Joho, wasilaumu kiongozi yeyote, wajilaumu. Maana ile nafasi hata wa viongozi wakisema ile pesa walikuwa wanawapea, bwana, tutaanguka chini, tutajizika wenyewe.
Hapo ni kweli.
Unaona? So mimi ile kitu mimi naweza sema siwezi tetea majamaa. Juu mimi nimekuwa hapa Jacaranda, nimeona the way wanafanya life story, ile ma lifestyle walikuwa wanaishi.
Ile lifestyle ilikuwa naishi
Unaona? Wao wenyewe walipoteza nafasi zao, walitumia vibaya. Na ukitumia nafasi yako vibaya utakuja kulia hapo mbele. Unajua hawakuwa wamejua hapo mbele kunakuja kulia. Walikuwa wanafikiri tu Joho atabaki pale. Na Joho sasa hii yeye ako kwa serikali, yeye anataka afanye mambo za yeye afanye na watu wa serikali.
na watu wa serikali.
Sasa sisi watu wa serikali tutafanya na Joho. Joho sisi ni serikali, tuko na wewe. Hao wenye hawajielewi, wenye wako mguu nje mguu ndani, wamekuwa pundamilia. Shauri yao. Ukikuwa pundamilia unatupwa huko kwa uende ukakae kwa milima huko. Lakini wale wenye wamenyenyekea ndo wanakuja hapo mbele. Kwa hivyo Joho, sisi ni watu wa serikali, tuko tu hapo sasa tuangalie. Mimi Joho naye nakuambia na naambia kiongozi yote, mimi sio ule wa kusema unipe milioni 1. Ploti. Nataka kuwa landlord. Pesa moja. Nataka kuwa landlord. Hiyo ndo mimi nataka tu. Hiyo. Nikishapewa yangu tu nionenge tu pia mimi naweza enda pale niseme mwezi imefika. Tuma. Inakuwa hivyo. Thank you.
Sawa. Sasa hebu tupewe kipindi ya nani ya Chebukati hiyo. Yenye watu wana criticize Chebukati.
Sasa tuna
Twende tu.